Mimi naitwa Haleluya Mashoya Natai. Kwa wale wanaofahamu, mimi natoka hapo Nkolakiro. Mwalimu Mashoya ndo baba yangu. Yule ni shangazi yangu. Hata familia yenyewe sasa tumemtenga. Kwa sababu alichokifanya ni usaliti ambao familia yetu kwa kweli ametuzalilisha sana. Naombeni msimpe kura.
People, sasa wewe kama wenyewe hawamtaki, Waswahili wanasema pilipili Uswahili ya kuashia nini?
Na muda umekuwa mfupi, mwisho wa mkutano wetu ni saa 12, lakini na mambo machache tu ya kuzungumza. La kwanza ni kuwaomba tarehe 17 mjitokeze kwa wingi kupiga kura. Nilisema jana siku ya kuzindua kampeni kwamba uwezo wa kuongoza kata Kashashi ninao, kwa kuwa nilikuwa katibu wa mbunge, uwezo huo ninao. Nitashirikiana na wenzangu kuhakikisha matatizo yetu tunatatua. Ofisi ya kijiji ambayo tumeijenga, ambayo mnaendelea na ujenzi, nitashirikiana nao kuhakikisha tunaimaliza ofisi hii. Mheshimiwa Lema, ukisaidia hata bati 10 za ofisi ya kijiji baada ya mimi kutangazwa, naamini utaninyima nikija kwako. Lakini vile vile kuna swala la madarasa kufanyia ukarabati baadhi ya madarasa. Nitakapokuja kwako usininyime, sitategemea saa nyingine halmashauri. Nikija tu kwako bro, usinichunie. Naombeni mnipe ridhaa hiyo. Muda ni mdogo, lakini nitakuja kuzungumza na nyie nikiwa diwani wenu. Kwa kuwa mkutano wangu siku ya leo umekuwa na viongozi wengi ambao kwangu ni baraka. Naombeni mnipe ridhaa ya kuwatumikia. Robert amezungumza swala zuri la barabara. Najua namna gani ya kudili na swala la barabara. Naomba kamwambie mwenzako tarehe 17 mwezi wa pili aamke asubuhi na mapema akamchagua Emmanuel Isaac Saro kuwa diwani wa kata Kashashi, Elvis Christopher Mosi kuwa mbunge wa jimbo la Siha. Naombeni mnipe ridhaa hiyo nikawatumikie. Kaka Lema, nashukuru sana.
People. Kamanda, umeomba vitu vidogo sana, mabati 10, lakini najua ni ofisi ndogo, sawa. Ingekuwa sio wakati wa kampeni, hii biashara tungemaliza kwenye gari pale. Yaani ni issue ndogo tu. Mangi niko vizuri kidogo sasa. Lakini nakuahidi una tarehe 18 wewe ni diwani, njoo Arusha, pakia mabati 20. Yaani jamani, mabati 20 laki 4. Nkyoki. Sio jamani. Jamani, huyu atakuwa na msaada sana bungeni. Sio tu hoja. Si unaona jamaa lilivyo? Hiyo ndugu yake anaweza kaliogopa afu mambo yakawa yanaenda kirahisi sana. Jamani, nawashukuru sana, nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Sasa wewe.